Karibu mkoa wa Rosemary Senyamule, najua una ujumbe wala hujaja bule, na katibu tawala naye namuona yule, na Saidi Nkumba baba kaa mkao tule, acha kukaa chocho gizani kama mjusi, kusubiri vijana uju wape mavirusi. Na kauli mbiu leo siku ya ukimwi, zingatia usawa, tokomeza ukimwi, tokomeza magonjwa ya milipuko ambayo husababishwa na vimchepuko. Kakikuchekea kambie kwenda huko, ikibidi na makofi mchanganyiko. Ndugu, yafuatayo ndo madhara ya ukimwi: umaskini, vifo na kushuka kiuchumi, kuwa na ongezeko la watoto yatima, kolosa babu logo jinga makima. Ukimwi unaua, hauangaliagi kimo, unafyeka warefu mpaka tumbili kimo, unaua waganga, unaua maaskofu, kama unaua viziwi sembuse vipofu. Hizi dalili ukiziona chukua hatua: mahoma homa, kifua mala mafua, kukohoa kohoa, kujamba bila kujua, kupungua uzito, paja kuwa kama mua, kichwa kunyonyoka kuwa kama chanjiwa. Kwa ushauri wangu kwa ndugu na jamaa tulioathirika, wala tusikate tamaa, ukawaza kunywa sumu kafa umechuchumaa. Wagonjwa wa ukimwi tusiwanyanyapae, stori piga naye na chakula kula naye, ila akikuomba nanili hiyo ndio ukatae. Ukikubali utakuja ufunikwe vigae. Pia msishee vitu vyenye ncha kali, mfano mawembe, sindano na bikali, na sio kila koso na mtukania ugonjwa. Toka hapa, sulipenda kuonjwa onjwa.
Vijana